Kwanza kabisa ni kupongeze Zuchu kwa hichi ambacho umekuja hapa kupata opportunity. Una deserve. Ukitazama wasanii wa kike ambao wanapendwa sana na watoto wadogo kwa Tanzania, wewe ni namba moja. Una deserve hiyo tuzo. Lakini moja ya mashabiki zako ambao walikuwa wakimuuliza sana ni Zuchu bwana, sasa hivi umefika umri ambao sasa inabidi naona unapokuja kwenye event kama hizi uwe na katoto kako sasa kakike ama kakiume, ama mwakani unapokuja kwenye event basi uwe na mtoto. Tunawapa majibu gani hawa watu? Lakini kingine pia, swali langu la pili ni kuhusiana na albamu yako. Umekuwa ukipromise kwa muda mrefu sana, lakini kila siku kalenda zinakuwa ni nyingi sana. Kwenye hilo mwaka huu unachukua majibu gani? Kwa sababu gani ambazo zinasababisha mpaka sasa hivi album haijatoka vile?
Okay, hilo la watoto kwanza uniombe msamaha. Mimi watoto nao. Watoto nao na ninakujaga nao hapa. Na watoto na Nasibu, wale wote ni watoto wangu mimi. You understand? Kwa hiyo tayari mimi ni mama kwa upande huo, swala la kuzaa halikufanyi kuwa, yani kuzaa peke yake sio njia pekee ya kufanya kuwa mama. Unaweza kuwa mama kwa kulea, unaweza kuwa mama kwa kuwa auntie wa watoto wa kaka zako, wa dada zako, lakini pia mimi nimebarikiwa kuwa mama kwa watoto wa mwenza wangu. So that is enough for me for now. And kwenye upande wa album tayari tumeshatangaza tarehe, inatoka tarehe 20. I know I've been promising a lot, lakini kama unavyojua taasisi yetu ina shughuli nyingi sana. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kupata time ambayo vitu vingi havitaingiliana. As you know, festival imeanza karibia mwezi wa 9, na mimi album yangu ilikuwa itoke mwezi huo wa 9. Sasa we have the same team kujago watu wote huko wanafuatilia safari, huko wafuatilie album ya msanii inatoka, it's a lot. Kwa hiyo tulikuwa tunajitahidi kupunguza pressure ili swala la album linalokuja kutoka everybody is concentrating kwenye album na vitu vichache vitakavyokuwa. Kwa hiyo ni masuala tu ya ratiba yaliingiliana, lakini nao hiyo ni tarehe ambayo hatuwezi kuibadilisha kwa sababu tusha upload kila kitu. Pale mwanzo tulipokuwa tunaahidi hata ku upload ilikuwa bado. Kwa hiyo ni sisi tu tulikuwa ku decide tarehe. Kwa sasa mpaka tushatangaza tarehe 20, there's no way tunaweza kubadilisha kwa sababu as we are speaking kuna nyimbo tayari ziko active kwenye mitandao na zinasikika na album tayari iko kwa ajili ya ku pre-order, so we can never go back from that one. Yeah.
Kama utakuwa salama. Na swali
Au tuingie hiyo.
malipo, kwenye swala zima la malipo, utaratibu wa malipo utakuwaje?
Watakuja kuchukua wenyewe.
Kutakuwa pengine kuna njia maybe za kulipia kwa siri, kwa sababu watoto 4,000 ni wengi sana. Tamani kuwe kuna ile changamoto ya foleni, watoto kuwa wengi mlangoni kwenye kuingia. Je, kutakuwa kuna utaratibu gani wa malipo? Kwa sababu maybe na credit card, kulipia maybe kupitia simu, ili pengine wazazi wajiandae mapema kwenye swala la malipo. Swali zuri sana, asante. Sisi as Kunduchi Water and Wild Water Park tunapenda kusonga mbele katika mifumo, na mojawapo ya mifumo ya malipo ambayo tumesonga mbele ni non-cash payment. So what we will do so that kusiwe na foleni za malipo, one of the things is that we will encourage payments to be online. Tickets zitakuwa online. On the day of the event, itakuwa is only verification of tickets. Then you get your bag and your coupon. So tiketi zitakuwa online. Na pia tutaweka maeneo ambapo baada ya malipo, whether you paid by mobile money or through a USSD account that we put, then utapewa address pale ambapo utachukua tiketi yako ya kamili karibu na wewe pale ulipo, so karibu na event ambapo imesongea karibu. So on the day of the event hakutakuwa na changamoto za unataka kununua tiketi. We will encourage tickets ziwe mapema siku ya event, ni foleni tu kwa kuverify na kulipia. Itakuwa mfumo rahisi sana ili watu wawe zaidi ya 4,000, watoto wakiwa 4,000, watu wazima wawe elfu kadhaa na corporate ziwe kadhaa, basi hakutakuwa na msongamano. Mfumo umewekwa wa kupendeza sana, so usiwe na wasiwasi. Sawa. So
Event ya kwenda kusherekea, lakini pia na kwenda kutoa fursa kwa watoto na kuibua vipaji vyao. Tumemsikia general manager akizungumzia watu 4,000 hapa. Zuchu ni kipenzi cha watoto wengi, lakini pia tiketi mfumo wenu utakuwaje ili ifike wakati watu wakakosa tiketi kwa Mmejipangaje kwenye issue ya watu kuingia na mfumo mzima, kwa sababu watu 4,000 ni wadogo sana kwa Zuchu, lakini pia ni msimu wa sikukuu ambao kila mtu anataka kutoka.
Asante sana kwa swali hilo. Watu 4,000 nilisema tunaanzia tu pale yani, but sisi kwa historia yetu miaka 22 tumebeba zaidi ya watu hata 6,000 zaidi. Kwa hivyo tuna uwezo huo hata 12,000 naambiwa kwa kusimama, lakini kwa mfumo wa sasa, kwa sababu tunajitoa out, tumeiweka kwamba it is cutting across family day out, it's cutting across to corporate day out. So hata corporate wale watataka, kutakuwa na meza ambapo watawekewa, wanaweza wakapata corporate tables. That is why we are still open. That is a number. So we are welcome na tunamjua Zuchu ni star mkubwa sana, amekubalika. Na vile amesema ndio performance anataka kuifanya ya watoto, ya kukaribisha watoto, kuwasogelea sana, ya kwanza basi itapendeza sana. Na najua watoto watakuwa wengi, vile vile wazazi watakuwa wengi na corporates watakuwa wengi. So the ticket is very friendly. Kwamba itakuwa sio kwamba tunakulipisha uingie, tunakulipisha ile hela yako inakuwa redeemable. So when you buy the ticket, it is a redeemable ticket. So ikiwa ni hela fulani, zile hela unapokuja na ile tiketi yako unapewa coupons. Ukiingia ndani, you redeem it for food, for snacks, for sodas, waters and all that you can as you enjoy the performances, the games and the interactions with our hit artists Zuchu and the rest that will be there. Asante sana.
Alright, so nadhani labda katika kuiweka sawa pia hii siku ya tunajitoa out, tuelewe kwamba hapa ni siku ambayo tunakuja kuenjoy, ni siku ambayo tunakuja kufurahi. Kwa hiyo kutakuwa kuna utaratibu wa coupon. Yaani unaweza usione kama ni kiingilio moja kwa moja, lakini hiyo ni coupon ambayo ukilipa, maana yake kile ambacho umelipa inakuwa ni sehemu ya service ambazo utazipata hapa, ni sehemu ya huduma kama ambavyo coupon inavyofanya kazi. Kwa hiyo ni siku ambayo ukija itaangalia sasa wewe katika kuponi yako unataka kitu gani na nini. Kwa hiyo imewekwa hivyo, na tuendelee kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Wasafi FM, Wasafi TV, mpaka kufika tarehe 21 tayari kutakuwa kuna build up ya kuwa tunaelezea vitu vingi, kwa sababu bado kuna masuala ya kujisajili watoto, na tunawaomba wazazi pia waweze kuwapa nafasi watoto wao ambao wenye vipaji waweze kufika ofisi za Wasafi Media kwa ajili ya kuweza kufanya registration, lakini pia na huo utaratibu wa coupon na mambo mengine yote yataelezwa, si ndio? I think CB tumalizie maswali mawili ya mwisho, moja la mwisho. Tuko vizuri, si ndio eh? Alright. So swali moja la mwisho ya.